Krismasi Leo.
Ni leo. Leo Christmas.
Krismasi.
Wewe unawaambiaje watu wa Kasulu?
Wakasulu.
Yesu. Yeah.
Krismasi leo Wakasulu.
Unawaambia neno gani?
Krismasi kula masupu.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine, siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya Krismasi mwaka 2020, siku nzuri kabisa na siku ya pekee ambayo hata sisi Wajina Video Production tumeweza kufungua pia kipindi ambacho kinaitwa Mtaani. Kipindi cha Mtaani kitakuwa kinapatikana hapa Wajina TV. Kwa hiyo nikusihi wewe mtu wangu wa nguvu uweze kuendelea kusogea kwenye channel yetu na kuweza kusubscribe ili kusudi uwe unapata update zetu. Lengo letu ni kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kukuhabarisha wewe ambaye haujui mambo mengi sana ambayo yanapatikana mtaani. Na leo niko Kasulu mjini, siku nzuri kabisa na siku ya pekee ambayo leo watu wanasherehekea Krismasi. Ungependa kujua labda watu wamepokeaje siku ya Krismasi? Ni siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 12. Behind the camera niko naye Cax Foridi, tutakuwa tunaendesha kipindi hiki moja kwa moja, lakini pia nitazungumza na wadau wa aina mbalimbali. We out. Leo tunapita pita hapa, kuna dada mmoja mzuri. Habari yako?
Subiri kwanza.
Aha. Aisee, umependeza sana.
Asante.
Mambo?
Poa, vipi?
Kwema.
Kwema.
Aha, habari za wapi bwana?
Za Kasulu ni nzuri.
Umependeza sana. Unaitwa nani?
Naitwa Upendo.
Upendo. Siku ya leo ni siku ya Krismasi. Bila shaka umetoka kanisani na utakuwa na neno lolote la kuzungumza hasa kwa ajili ya siku nzuri hii katika kipindi chetu cha Mtaani.
Kwanza niwatakia Watanzania heri ya Krismasi, lakini pia niwashauri mabodaboda, waendesha vyombo vya moto wapunguze mwendo. Ajali kila siku zinatokea, lakini bado wana spidi kubwa, kwa wajaribu kupunguza spidi.
Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020, ikiwa ni siku ya sikukuu ya Christmas. Tunataka kujua watu wameweza kuipokeaje, na hapa niko Kasulu mjini.
Ni nzuri kutokana na kwamba tumeamka salama na mpaka sasa tuko salama, hakuna tatizo lolote.
Na leo umeamkia kazini. Hebu niambie kwa kifupi, familia yako umeiachaje?
Familia nimeiacha katika hali nzuri tu, ili mradi ni wazima, kama ni kaugali wako wanakula.
Okay, ubarikiwe sana na kutakia kazi njema.
Haya.
Okay. Mtazamaji wa Wajina TV, kuna brother mwingine hapa. Habari?
Habari salama.
Mambo ni aje?
Mambo fresh.
Bana, vibe ikoje hasa siku ya leo?
Vibe ya leo mimi naona iko sawa, iko vizuri sana. Na kwa muonekano wa leo unavyoona shamla shamla kwa watu kwa kila, yani changamoto yenyewe inaonekana iko vizuri. Na ukija ukitathmini sisi hapa tunamshukuru Mungu kwa kweli tumefika salama, tumeona Christmas mpya hata tunasherehekea vizuri. Ila ningependa bado kuna changamoto moja tu, ila yani kwa ramani inavyoonekana hata hapa kwa muda huu tuliofikia mpaka saizi tunaona tu tuache mazingira haya twende nyumbani tukale familia na sikukuu.
Shukrani na pongezi za dhati ziende kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kutubadilishia wilaya yetu ya Kasulu na kuwa ya kisasa. Kama unavyoweza kuitazama basi Kasulu yetu ya leo iko vizuri kabisa, kuna taa za barabarani lakini pia barabara zetu ni za lami. Lakini pia pongezi zingine ziende kwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kuwa basi ameweza kusababisha uchumi wa Tanzania kuwa mkubwa sana. Mwaka 2020 Tanzania imeingia kwenye uchumi wa kati. Ukiangalia kitu cha namna hiyo basi ni kitu kikubwa sana.
Kama Mkapa.
Unaitwa nani?
Paki mashiko makeni.
Tema mua kwanza afu tuongee kitu kimoja nikwambie mami.
Paki mashiko makeni Mkapa mheshimiwa.
Ni nini hiyo?
Ema tunto. Omwanibula.
Ni Kisukuma.
Nikisukuma ema tunto.
Hebu kwa Kisukuma ukisema heri ya Christmas na mwaka mpya, mzungumza.
Heri mwaka mpya Krismasi. Mwaka mpya. Heri mwaka mpya Krismasi.
Sema Simba Sports.
Simba Sports.
Sema Wajina TV.
Ajina TV.
Wewe unaitwa mami.
Mkapa.
Mami Mkapa.
Paki mashiko makeni.
Siku leo ni Christmas bwana.
Mwanasai. Mwanasai. Mwanakulakwa mwanasai.
Wewe unajua kama leo ni Christmas?
Najua Jumapili Krismasi.
Ni leo.
Leo Krismasi.
Leo Christmas. Wewe unawaambiaje watu wa Kasulu?
Wakasulu Krismasi leo Wakasulu.
Unawaambia neno gani?
Krismasi kula masupu. Na masafari na matolasi.
Basi mtazamaji wa Wajina TV, huyo ni mami kama uliweza kumsikiliza, lakini pia wako hapa bodaboda. Mambo ni aje bro?
Niambie.
Siku ya leo ikoje jamaa?
Siku ya leo tuseme kwamba kwanza cha kwanza imekaa kiamani, na kitu tunachomshukuru Mungu Hamna vurugu na watu wanafurahia sikukuu ya leo.
Wewe jamaa unaitwa nani?
Naitwa Alfan Saidi.
Kazi ya bodaboda unaifanya kwa muda gani?
Na kama miaka 4 hivi.
Siku ya leo yani umeipangaje?
Kwa leo mimi ni kufanya kazi tu na muda ukifika wa kufunga kazi naenda kutulia nyumbani tu. Ndio.
Nikikupa nafasi ya kutoa salamu kwa ndugu jamaa na marafiki, ungependa kuwapa salamu watu gani?
Ningependa kumpa salamu dadangu yuko Dar es Salaam, anaitwa Mama Zubeda, na sister yangu wa pili anaitwa Mama nani, nimemsahau kidogo, lakini kwa jina lake anaitwa Salma. Wa pili, wa tatu yuko Mpanda, anaitwa Mama Saidi.
Umetisha sana jamaa.
Pamoja sana.
Kazi njema. Okay, mtazamaji wa WAJINATV, kama ulivyoweza kusikia basi ni mmoja kati ya wadau ambao wanapatikana hapa Highway Hotel, ni bodaboda mzoefu na bodaboda wa muda mrefu. Basi tunaendelea ili kuweza kujua kwanza kwamba watu wamewezaje kuipokea siku ya leo, hasa siku ya Christmas. Yangu wa faida sana, alafu umependeza kinyamwezi, au sio? Poa, ni aje?
Inakuwaje?
Kama kawa. Basi siku imekaaje?
Fresh babu. Imekaa vizuri kabisa yani. Mimi naitwa Frankie.
Wewe jamaa unaitwa nani?
Yeah.
Leo ni Christmas Day, naona umewaka kinyamwezi nini, uko na gari yako wewe kama taxi driver.
Yeah.
Nataka uzungumze kwa niaba ya mataxi driver wote.
Naona imekaa vizuri tu. Tuko shwari hapa, tumetulia zetu hapa na washikaji hapa, tunapiga story tu fresh. Yeah, tunasubiria mchakato wa kazi jioni. Tukajiachie na wana.
Siku ya leo ina tofauti gani kati ya siku zingine za kawaida?
Kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yeah, ndio tofauti wake. Yeah, kwamba leo ni siku ambayo inafahamika kwamba ni Krismasi na ni siku ambayo tunafahamu kwamba kidunia kwamba amefufuka Yesu. Yeah.
Kipindi ni mtaani na kimeweza kukutana na wewe moja kwa moja hapa maeneo ya Highway Hotel. Labda wewe una muda gani kwenye kazi yako ya taxi?
Na miaka 7.
Una miaka 7.
Yeah. Na miaka
Una neno wewe, biashara taxi kwanza ikoje?
iko vizuri, imekaa vizuri tu, inatusaidia kwa kweli kiufupi. Tunapiga kazi vizuri na familia zetu zinaishi. Yeah, kupitia kazi.
Kwa siku mkwanja kama bei gani?
Inategemeana, kuna wakati tunapata, kuna wakati tunakosa. Kwa hiyo siku hazilingani hivyo.
Grafu ikoje? Yaani uniambie labda kama siku ukipata sana, ukikosa sana inakuwa shilingi ngapi?
100,000, 70,000, ukikosa sana 20,000.
Kwa siku mwanangu.
Yeah.
Maisha yamekaa kitaalamu.
Noma sio.
Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya nchi yako hasa siku ya leo?
Napenda sana Tanzania wote.
Yeah.
Kuja.
Wewe Mbugaga.
Bei araba mambo.
Shikamoo. Siku ikoje?
Ya, iko vizuri kwangu.
Wewe uko unaenda wapi bana? Mbona uko hapa?
Mi naenda nyumbani.
Wapi?
Si kwetu Bugaga.
Kwa nini unaenda nyumbani?
Ah, si nimewakumbuka wazazi wangu.
Kwa hiyo unaenda kunyonya.
Eh.
Krismasi ina mambo.
Sasa
Hebu niambie, hii safari uliipanga lini?
nimeipanga tu leo. Nikasema lazima, jana nilijumka mjini, leo lazima nijumlike kwetu nako.
Bana, una neno gani la kuzungumza hasa siku maalum, siku ya Christmas leo?
Mimi nawatakia tu sikukuu njema wote.
Okay, sawa. Wasafiri, habari zenu?
Salama.
Kipindi ni mtaani, hongereni sana kwa siku ya Christmas. Unaitwa nani?
Daudi.
Ha?
Daudi.
Daudi. Unaenda wapi?
Bugaga.
Wapi?
Bugaga.
Bugaga.
Ndio.
Wewe uko safari moja na huyu dada?
Ndio.
Ni ndugu yako ni?
Ama tukutane kwenye gari.
Una neno gani la kuzungumza kwa niaba ya wasafiri wote hasa siku nzuri, siku ya Christmas?
Natakia Krismasi njema.
Mimi kwa majina naitwa Olivia Ruben Kahuza. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ya sikukuu ya Christmas. Ni siku ambayo tulitazamia kwa muda mrefu na kwa neema ya Mungu tumefika salama. Tunaitakia kila la heri siku hii ya Christmas. Amina, na Mungu awabariki.
Mzee wa kazi, mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe unafanya kazi hapa?
Na inauza mafuta hapa.
Niambie mwanangu, kuna promotion nini siku ya leo?
Promotion ipo.
Ikoje?
Bei ya pampu ni 2082 petroli, ila tunauzia bei ya jumla.
Ndio promotion hiyo.
Ukihitaji na kupatia.
Bei ya jumla shilingi ngapi?
Bei ya jumla na kuuzia 2000.
Kabla ya Christmas kwa shilingi ngapi?
Kabla ya Krismasi ilikuwa 2080, nilikuwa natoa mbili tu.
Umetisha sana mwanangu. Unaitwa nani?
Naitwa Selemani.
Aha, kwa niaba ya watu wote ambao wanauza mafuta, wewe ninyi mmejisikia, sherehe yenu inaitwaje?
Cool Filling Stationery.
Mmejisikia kutoa ofa siku ya leo. Una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya wamiliki wa sheli wengine?
Nazungumza kwamba nawashauri kwa ajili ya Christmas wapunguze bei angalau watu wa enjoy.
Bwana Yesu kazaliwa leo, wewe unasemaje?
Ndiyo kazaliwa leo.
Kabisa.
Yes.
Wewe ni muumini wa dhehebu gani?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Wewe shehe nani?
Shehe Suleiman Asman.
Jamaa umetisha sana. Niko na blaza mmoja hapa, taxi driver. Mambo ni aje?
Bana fresh.
Bana, siku imekaaje kwanza kwa kifupi?
Ah, siku ya leo noma blaza. Iko noma kinoma yani.
Vipi mwanangu?
Sina check hali jinsi ilivyo.
Dolo juu ya dolo hapa.
Muda bado inawezekana labda watu hawajaanza mitoko yao.
Saizi bado napiga vyao kwanza saizi.
Unaitwa nani?
Naitwa Onesimo.
Wewe ni taxi driver hapa, unaishi wapi?
Naishi mtaa Kumsenga hapa.
Una neno gani la kuzungumza hasa siku ya leo ya Christmas?
Sasa siku ya leo Christmas kwa kweli siwezi kuizungumzia kivile. Kwa sababu hali sio nzuri. Ndio maana unaona mpaka saizi tunaamua kukomaa tukibishi.
Kwa hali sio nzuri kwa namna gani labda?
Si kiuchumi wa kifedha baba.
Wewe uko vizuri.
Yaani asilimia jinsi tunavyotuona hapa ndio kama hivyo ndivyo, hatuko sawa tu.
Kwa hiyo toka asubuhi hujabeba abiria hata mmoja.
Hatushanyogoa kama watatu.
Abiria mmoja kama shingapi hapa Trip Town?
Hapa abiria moja shilingi 5,000 tu, labda Mrusi 5,000, Mwilamvi 5,000, Mlimani 5,000.
Na ninyi kama taxi driver labda mna changamoto gani?
Hatuna changamoto aina yoyote ile.
Hamna.
Hatuna.
Hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Yaani maisha yako vizuri. Sasa kama hakuna changamoto unawezaje kusema kwamba mambo hayajakaa kitaalamu?
Ya, mdogo mdogo. Sasa si kiuchumi wa kifedha baba.
Mmoja mmoja mfukoni mwake.
Yani kihali hali ya baba wa taifa mfukoni chenga.
Wewe ni baba wa watoto wangapi?
Mimi nao watano. Dingi.
Wake wangapi?
Dingi.
Wake wangapi?
Mmoja.
Hebu niambie unapata changamoto gani hasa kwenye mahusiano? Unajua mara nyingi watu wanasema kwamba labda ukiwa taxi driver unakuwepo muhuni na nini na vitu kama hizo. Wewe hujawahi kukutana na changamoto kama hiyo kwenye familia yako?
Hizo waga zipo. Changamoto kama za design hiyo zipo sana tu.
Lakini wewe unafikiri ni kweli kwamba mataxi driver wote ni wahuni?
Sio si kweli. Sio kweli.
Kwa nini sio kweli? Mfafanue.
Yaani mfano mzuri ni tabia ya mtu. Yani ni tabia ya mtu. Ukiendekeza mambo kama hayo kwa utaenda na mambo kama hayo.
Bana, umetisha sana jamani.
Haina noma kiongozi.
Mtazamaji wa Wajina TV, hapa ni Kasulu mjini, na hivyo ndivyo ambavyo nafunga kipindi chetu cha leo cha mtaani ambacho kimeendeshwa na Wajina TV. Jina langu mimi naitwa Wajina. Nikusihi wewe mtu wangu wa nguvu ambaye unapatikana Instagram, unapatikana YouTube, kote kote unaweza ukatufuatilia, lakini pia tuna website yetu. Tunakusihi uendelee kuwa nasi pamoja. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri na mambo yanakaa kitaalamu. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya sikukuu ya Krismasi. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wanapatikana hapa Kasulu mjini, lakini pia nimeweza kuzungumza na watu ambao wako round ambao wametoka kanisani siku ya leo. Lakini pia nikutakie kila la heri basi katika siku hii, siku ya Krismasi, na nikutakie pia sikukuu njema ya mwaka mpya. Nikutakie heri ya Krismasi na mwaka mpya 2021. Mimi niwashukuru watu wote ambao mmeweza kufuatilia YouTube channel yetu na kuweza kusubscribe kwa kipindi chote ambacho tumekuwa nanyi pamoja. Asante. We out.